Mimi naitwa Yusto Joseph, ni mjiolojia mkuu kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Tupo hapa kwenye leseni ya mteja wetu, tunafanya soil sampling upande wa geochemistry. Kama tunavyojua kwenye geochemistry kuna njia kama tatu hivi. Unaweza kutumia njia ya kuchukua udongo, unaweza kutumia njia ya kutumia vijito vya mto, au unaweza kutumia njia ya kutumia ya kwenye kusample maji. Kwa hiyo kwa mteja wetu hapa, baada ya kufanyika utafiti wa jiolojia na kuainisha maeneo ambayo yatafanyiwa geochemistry, tunatumia njia ya udongo. Na kama tunavyojua ni kwamba maeneo mengi ya uso wa dunia yamefunikwa na udongo, miamba iko chini. Kwa hiyo ili uweze kupata picha ya mwamba ulioko chini una madini gani, tunatumia njia ya udongo, kwa sababu unaweza ukapata, kuna kitu kinaitwa dispersion halo. Yale madini kwa sababu yanatoka chini yanaweza kaletwa na yanaweza kana vitrace mpaka kwenye udongo. Kwa hiyo ukivisample ukiona unapata value ambazo ziko juu, kwa mfano kwa nickel ukianza kuona value zinasoma ppm kuanzia 200 kwenda juu mpaka 1000, 3000, unajua ile eneo lina miamba ya ultramafic ambayo ndio source ya nickel. Kwa hiyo kwa mteja wetu hapa tumetumia njia ya udongo na tumechukua sampuli kila baada ya mita 200, tumechukua sampuli moja. Kila baada ya mita 200 sampuli moja. Ina maana baada ya kusample eneo blocks, I mean, baada ya kusample hii block tumekuja kugundua kwamba kuna anomaly kwa upande wa magharibi ambayo inaonyesha nickel inasoma 3000 ppm. Kwa hiyo kwa kutumia njia ya udongo tumeweza kujua kilichopo chini ya ardhi kwamba kina signature za ultramafic ambayo ni tunachokitafuta hasa sasa ni nickel na value inasoma 3000. Kwa hiyo kimsingi eneo lililosimama hili ndio eneo ambalo lina anomaly ya nickel, na tumejaribu kushirikisha taarifa za geology ambazo zimeshafanyika awali na zilizofanyika sasa, tukaona kwamba anomaly tuliyoipata imeendana na miamba ya ultramafic ambayo imeonyeshwa kwenye geology. Na vile vile tutatumia na taarifa za upande wa geophysics ku correlate anomaly ya geochemistry na upande wa geology na upande wa geophysics. Zikioana sasa tunakuwa na uhakika wa kufanya kwa kina zaidi. Kwa maana kama tunaweza kupunguza spacing ya mita 200 ikaenda 100 kwa 100 au ikaja 50 kwa 50, ili tutafute sasa ile sehemu ambayo kama ni mkanda kabisa au vein iko wapi, ambapo kutakuwa na value kubwa zaidi ya hiyo 3000. Kwa hiyo geochemistry imetusaidia sana kwa ili eneo la mteja kuainisha maeneo ambayo mwekezaji atafanya utafiti zaidi, aidha achoronge au achimbe matrenchi.